Hivi ni maamuzi gani magumu ambayo ulishawahi kufanya katika maisha yako? Mtumbadi anakuambia maamuzi magumu ni pale mtu anapoamua kujikana mara tatu kama Petro wewe. Basi mwanaume mmoja kutoka huko nchini Marekani, bwana huyu aliamua kubadili jinsia yake na kuwa na jinsia ya kike. Ni kwa ajili ya sababu moja tu ambayo aliona isiwe tabu, na sababu hii ni ilipelekea mchumba wake ambaye alibeba ujauzito wake, na alipokaribia kujifungua aliweza kumweleza mume wake ama mchumba wake kwamba pindi tu atakapojifungua basi hataweza kumnyonyesha mtoto wake. Bwana huyu akaona isiwe tabu kunyonyesha tu, tunaweza tukanunua vitu tukafanya hivi na hivi na hivi na vile, basi mtoto akakua. Kwa mwanaume yule alianza kufuatilia hatua moja moja za kisayansi ili aweze kumnyonyesha mwanae. Hivyo aliweza kukutana na madaktari mbalimbali nchini hapo na kuweza kueleza lengo lake la kutaka kunyonyesha mwanae. Unaambiwa alipatiwa vidonge vya miezi 3.5 vya kuweza kumeza, na vidonge hivyo hutumika mara nyingi sana na wanawake ambao wanaasili watoto, yaani mwanamke ambaye hawezi kupata mtoto, hivyo mwanamke mwenzake anamsaidia kupata mtoto, na akishapatiwa huyo mtoto anatafuta hivyo vidonge vya kuweza kusimua maziwa na kuweza kumnyonyesha mwanae. Basi jamaa huyo naambiwa alipatiwa vidonge hivyo hivyo kama wanawake wengine wanavyopatiwa kwa ajili ya kusisimua na kuongeza maziwa mwilini mwao. Mwanaume huyo aliweza kutumia vidonge hivyo ndani ya miezi 3.5 kama inavyoelezwa hapo, na baadaye kweli baada ya mtoto wake kuzaliwa aliweza kumnyonyesha, maana mpaka muda unafika maziwa yalikuwa yameshaanza kutengenezeka. Hivyo alimnyonyesha mwanae mwenyewe kwa wiki 6 za uhai. Maana yake muda huo maziwa yalikuwa yanatoka kama kawaida, lakini baada ya hapo maziwa hayakuweza tena kutoka kwa sababu masuala ya kisayansi unajua yanakuja na kuondoka. Lakini baada ya hapo waliweza kumtafutia mtoto huyo maziwa ya mkebe ambayo alikuwa anaweza kununua dukani na kuweza kumnywesha, na maisha yakaendelea. Je, wewe mtazamaji wangu, ni kitu gani ambacho ulishawahi kufanya katika maisha yako ukaona oya hichi kitu ni kigumu, kwamba baada ya kujikana mara tatu, yani ni 1, 2, 3, ukadondosha mzigo huo, maamuzi yako magumu ya kiume? Usisahau ku drop comment yako na pia subscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata more updates. Langu jina ni Ivona Sililo.